Kwako kweli, ulikuwa unabaki ndani ya Mungu kweli, na Mungu alikuwa anabaki ndani yako kweli. Kuanzia leo nataka uanze kujiuliza kwamba ulitembea aje wakati wa corona. Unapoona ya kwamba ulibaki wewe peke yako, ukaanza kutembea wewe peke yako, huwezi enda kwa, huwezi kufanya maombi, huwezi kufanya ushirika pamoja na Mungu wako. Nataka kuambia siku ya leo ya kwamba this is your day, ukamrudie Mungu, ukamwambia ya kwamba Mungu wangu, siku ya leo nimeona nilikuacha nje, nikaanza kutembea mimi peke yangu, lakini kuanzia siku ya leo Mungu nisaidie, Ibrahim akae ndani yako na wewe ukae ndani yangu, ndio magonjwa ilikuwa imeachiliwa juu yangu ikatoke. Haleluya!
Yesu Kristo, mtakatifu kwa watakatifu, nasimama mbele zako, O King of Glory, natangaza wewe ni mfalme wa falme, wastahili kuabudiwa milele, O King of Glory. Viumbe vyote viiname mbele zako, Jehova Lord, ukisema wewe wastahili milele, O Living God. Asante Mwokozi kwa ajili ya watu wako wameinua mikono zao. Asante Bwana mabwana kwa ajili ya siku hii, O King of Glory. Baba, naomba baraka zako na ushindi wako na uponyaji wako juu ya watu wako. Baba, utuonekanie Jehova, ukanene na maisha yetu, O King of Glory. Asante mfalme wa falme.
Yes.
Baba, siku hii Bwana nasimama kinyume na nguvu zote za giza zitakapoinuka kinyume na neno lako katika jina la Yesu Kristo. Natangaza uponyaji, natangaza ushindi na uwezo juu ya maisha yetu, O King of Glory. Asante Mtakatifu, maana umetutendea Jehova. Jina lako litukuzwe milele na milele. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, na kila mtu sema amen.
Amen.
Utaweza tafuta nafasi nzuri ukae, tusome andiko itusaidie tu kuendelea kiroho. Asante ni kwa ajili ya maisha ya watu wa Mungu. Asante ni kwa ajili Mungu amekuwa mwema, amekuwa nasi wiki mzima, na nafikiri yeye hako na mipango mizuri juu ya maisha yetu, na yeye ni mwaminifu, maana andiko linasema Mungu ni mwaminifu always. Kwa hivyo naamini leo anaenda kuachilia neno, na hili neno litatusaidia. Na Biblia inasema kwamba neno linaloletwa inajaa Roho Mtakatifu, inasaidia mtu alikuwa anaumia, inaponya mtu alikuwa anaungua, linaleta amani kwa maisha ya watu wa Mungu.
Amen.
Leo nataka tusome vitu vichache vile vitatuelekesha vile tunatakikana tutembee kwa wokovu wa Yesu Kristo. Maana najua kabisa hakuna yule anataka kutembea kwa wokovu bila mazao. Kila mtu aliyeokolewa na damu ya Yesu Kristo anatarajia mazuri, anatarajia safari nzuri, na anatarajia kuingia ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo lazima tuanze kuangalia tutatembeaje ndio tufikie yale Mungu anatarajia akatufikie. Maana lazima tujue tutatembea namna gani. Kwa hivyo topic yangu leo nasema believers who can produce. Believers, waamini wale wanaozaa, waamini wale wanaozaa. Na kulingana na Mungu, Biblia inaniambia kwamba wale walikuwa hawazai. Najua ninaposema kuzaa, sijui kama kila mtu ananielewa. Kuzaa means iko kazi ulikuwa hujawahi kufanya. Ukiamini Mungu analeta kazi, na hiyo kazi inaanza kukupea matunda au mazao. So unaposema muamini yule anaozaa, usikuje kuwa muamini yule tasa. Muamini tasa ni yule haelewi anaendelea namna gani, haelewi anatakikana kuzaa nini in the kingdom, haelewi kile kinatakikana afanye. Na kulingana na Mungu, Biblia inaniambia kwamba Mtu anapookolewa, hata kama alikuwa mpumbavu, Mungu anamfanya anakuwa mzuri. Na maana mtu anapokuwa sio mtu ajielewe mzuri, Mungu anapomuokoa basi anamuwekea akili timamu. Na mtu anapokuwa na akili timamu lazima atazaa. Iko kitu fulani kitatendeka ndani ya mtu, iko kitu fulani huyu mtu atafanya. Kwa hivyo hata kama alikuwa hafanyi chochote, Biblia inaniambia kwamba Mungu atamfanya ataanza kufanya kitu fulani, na hiyo ndio mazao naongea siku ya leo. Kama wewe ni muamini, lazima you expect God to do something in your life. You must produce. Ukiwa muamini aliyeokolewa na damu ya Yesu Kristo, Biblia inasema kwamba Mungu atakufanya uanze kuzaa. Haleluya! Pengine huyu muamini hakukuwa mtu mzuri, lakini alipookolewa na damu ya Yesu Kristo atazaa uzuri ndani yake. Najua saa ingine I just feel in the spirit. Ni very bad, ni mbaya sana kuzoea andiko. Unapozoea neno haliwezi kusaidia. Neno litakuja litataka kusaidia, lakini haliwezi kusaidia kwa sababu umelizoea sana. So ndio sababu Biblia inasema kwamba hili neno linakuwa mpya day by day. So usikuje kulizoea, a time will come when you will not come to church, kwa sababu unalizoea. Unajua ni ile ile tu. Ni ile ile neno pastor na nataka sisi nalijua. So every day utabaki wewe ukisema kwamba ni ile ngana lihimanyite ya butambe. Mtu anapokuuliza kwamba leo mlifunzwa nini, atakwambia kwamba si yale maneno ya kawaida. Neno sio maneno ya kawaida. Nataka muumini wa leo uanze kujua kwamba usizoee neno. Biblia inasema neno la Mungu linakuwa mpya kila. Hello.
Amen.
Hiyo ulikuwa unajua aje? Ni neno ile ya kila ile ni kawaida.
Hapana.
Sio kawaida. Bwana asifiwe sana. So hiyo nataka tuangalie my topic is believer who can produce. Huh? Yule muamini anayezaa. Tusome Biblia, hatusikize hiyo Biblia mzuri na nafikiri tutasaidia sisi sote. Usikuje kuwa wewe ni mtu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida. Tunaposoma Biblia ya First John inaniambia kwamba yule aliyeokolewa na damu ya Yesu Kristo sio mtu wa kawaida. Na hiyo Biblia inaniambia kwamba huyu mtu ameokolewa na damu ya Yesu Kristo ndio peke yake atashinda dunia. Haleluya. Sasa kama unaojua kwamba wewe ni mtu wa kushinda dunia, basi lazima uelewe wewe utazaaje. Utazaa amani kwa nyumba yako, utazaa uzuri kwa nyumba yako, utazaa kazi ya Mungu kanisani. Wewe ndio utazaa, utafanya hiyo kazi iendelee. Wewe utazaa spiritually, utazaa vitu vyote vile Mungu anataka viendelee wakati unaendelea kwa wokovu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So usikuje fika wakati useme kwamba sasa naona kama nimeenda kanisa sana na sioni kama anazaa. And by the way, it's very bad. Wacha nikwambie wapendwa, it's very bad ukae kanisani na upate ya kwamba you don't participate to any work of the church. It is very bad. Maana Biblia inasema kwamba Yesu alipoenda mbinguni alisema aje kwani? Si aliwaambia wanafunzi wake, akawaambia nimeenda, lakini hii kazi mtaifanya zaidi kuliko vile nimeifanya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Sasa unapokuja kwamba unapata kwamba wewe ni muamini na you don't do anything in the kingdom. Surely, fikiria. Unaenda kinyume na andiko. Unaenda kinyume na yale Yesu alisema. Onye koro mong'ina manyange gasi nero. Yesu atebe toye kore eliare gokora, you have to do it 10 times.
Amen.
Wewe ni mwanaume, wewe lazima utafanya kazi ile Yesu alikuwa anafanya. Pendwa, Biblia ya Yohana inaniambia kwamba Yesu akamwambia mukore zaidi kuliko vile alifanya. Bono Kama mimi ningekuwa karibu na mtu ningemuuliza kwamba aeneli yokokora. Ile inaleta ufalme. Ukimuuliza kwamba aeneli usokora na umwangalie hivi kabisa na macho na utaona yule mtu ashughuliki, anafikiria kwamba hii kazi ni ya pasta, sio ya pasta. Hebu mwambie hii kazi sio ya pasta. Hii kazi mwenye alikuokoa alisema kwamba amekuokoa eindo ore kazi hiyo iraende gutumoka agutumire chinguru kilo kataninga genda, wewe ni mtoto wangu, nimekufanya umefanyika mwana, anatuma nguvu, unafanya hiyo kazi. So kama wewe ufanyi, you are wrong. Nataka uelewe you are wrong. Ukiwa iwe any church wherever you are, popote mahali uliko, usikuje kuwa shabiki kanisani. Ukipata kwamba wewe ni shabiki umekuja kanisani, unaanza kushabiki na unakuja anytime and you hata corona inapokuja unasema kwamba mimi sikuji. Biblia inasema lazima ufanye ushirika pamoja na Mungu. It doesn't matter the situation, it doesn't matter the consequences, lakini Biblia inasema lazima ufanye ushirika pamoja na Mungu all the time. Bono tata alinomo kwagende iguru, lazima uendelee kutengeneza uhusiano pamoja na mfalme, uhusiano pamoja na Mungu wako aliyekuokoa. Sema amen. Sio kama unaamini hayo maneno. So nataka tusome Biblia. Mungu atusaidie. Nataka usikie na usikie mzuri. Nawe kusaidie tafadhali, tafadhali na kusaidie. Tusome Biblia ya Yohana chapter 15. Yohana Injili chapter 15. Nataka tusome number 4 only. Chapter 15 number 4. Tunataka kutoa message hapo. Tunataka kutoa kitu kikusaidie hapo. Soma Injili chapter 15 number 4 only.
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi liwezalo kuzaa peke yake lisipokuwa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Soma Kikisii.
Menya ime yane, na inche ime yaino, buna orosagia rotanyare kwama rwoka oronyene, rotabeti ime ase omosabibu, naboigo nainwe momenye ime yane.
Remain in me, and I will remain in you. No branch can bear fruit by itself. It must remain in the vine. Neither can you bear fruit unless you remain in me.
Tuko pamoja? Biblia inasema remain in God. Biblia inasema remain in God. Kaeni ndani yake nani? Mungu. Hello. Biblia inasema kaeni ndani yangu, sio ndani ya pasta, sio ndani ya mtu fulani. Biblia inasema kaeni ndani ya Mungu aliyouokoa. Maana ni Mungu aliyeuokoa. So alipokuokoa akasema kwamba nimekuokoa, sasa kitu utafanya, kaeni ndani yangu. So you are different. Iko watu hawakai ndani ya Mungu, lakini kwa wale waliokolewa na damu ya Yesu Kristo, Biblia imetuhakikishia kwamba lazima, yani upende usipende, Biblia imesema Mungu aliyotuokoa amesema tukae ndani yake.
Amen.
Which means he has a reason why anatuambia tukae ndani yake. Haleluya. Haleluya. He has a reason. Unapoambia mtoto ya kwamba ukae ndani ya nyumba usiende nje, you have a reason. Pengine akienda hapo nje atachafuka, atapata matope, atapata iko vituko atafanya hapo nje. So.
Unamwambia mtoto kaeni ndani, nimesema kaa ndani, which means mtoto asipokuja, asipotoka nje utapata hajachafuka. Halo? Mtoto akikaa ndani atachafuka kweli? Hawezi kucheza kwa matope. So Biblia inatuonyesha kwamba uliokolewa na damu ya Yesu Kristo kuanzia siku ya leo, nataka uelewe. Remain in God. Mungu aliyokuokoa obe nere amatuko onsi. Whether you are in trouble, you remain in God. When you don't have peace, you remain in God. When you have problems, you remain in God. When you have troubles, you remain in God. Hallelujah. You have to remain in God.
Yes.
So huwezi kuniambia kwamba leo mtoto wangu alikufa atoka nje, nimekataa, siko ndani ya Mungu. Ni kuchelewa, umechelewa, na kutoelewa, utoelewi. Biblia inasema all the time remain in me, in God. All the time. Haijalishi mama, wacha nikwambie, haijalishi kama wewe unachapwa na mume wako, you remain in God. Wewe mzee, haijalishi huyu mke akutii, remain in the Lord. Haijalishi watoto wako hawautii, remain in the Lord. Maana Mungu hakuna kitu anataka kukuambia.
Amen.
God wants you to produce. Hello? Because Mungu anasema, Biblia anajua kwamba, unajua Biblia imetuambia kwamba kaeni ndani yangu, kaeni ndani ya Mungu. So when you remain in God, sikia mpendwa, when you remain in God, God will remain in you.
Amen.
Na mtu yoyote Mungu anakaa ndani yake, you will never go wrong. You will never enter into troubles because God is in you. Hallelujah.
Amen.
Understand this. Acha Mungu akusaidie. Acha Mungu akusaidie mpendwa. Biblia imesema clearly, inasema hivi, hata mama kaeni ndani yake Mungu. Mungu na Mungu atakaa ndani yako.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu anapokaa ndani yako, surely utabaki tasa kweli? Halo? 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 Iga arabase koigwa, orabase koigwa, waanza kukuleta, waanza kukufanya unasinzia. Hiyo namwambia shindwa katika jina la Yesu.
Amen.
So that you get something that will promote your life, that will promote your children, that will promote your health. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kaeni ndani yangu na yeye atakaa ndani yangu. So unapokaa hivyo basi tiga nkoborie iga. Omokungu Nyasaye ime yaye nasi okoibora. I think you are not very sure of what you are saying. You are not very serious. Unaonaje? I feel there's something wrong with some of us.
Hallelujah! Hallelujah! Glory, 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 glory.